Tafadhali usisahau kubonyeza alama subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayokuja. Asante sana.
Leo hii katika michezo tuna habari mbalimbali, lakini kubwa zaidi zikiwemo zile habari zinazohusisha maajabu ambayo yanapatikana kwenye magoli yaliyofungwa na Meddie Kagere pamoja na Bernard Morrison wa timu ya Yanga. Lakini kubwa zaidi ni kwa habari ya yule beki ambaye anakuja kuirithi mikoba ya beki wa Simba Pascal Wawa. Kocha mkuu wa Simba Sven Vandenbroeck amewakabidhi mabosi wake mapendekezo yake ya usajili ili kuimarisha kikosi na tayari kazi imeanza kufanyika japo ni kimya kimya. Lakini ghafla imebainika beki mpya wakati ambaye klabu inamfukuzia kwa muda mrefu amewatikisa kiaina. Ofisa mtendaji mkuu wa Simba Senzo Mazingisa ndiye aliyepokea ripoti ya Sven akitaka asajiliwe wachezaji wasiopungua watano wakiwemo wazawa kati katika nafasi za beki wakati kiungo mwenye uwezo wa kukaba na kushambulia na striker matata kuliko John Bocco pamoja na Meddie Kagere. Simba walimpigia hesabu beki wa Coastal Union Bakari Mwamnyeto ambaye mazungumzo yamekwenda vizuri na tayari wamekwisha kukubaliana, lakini tatizo linakuja kwa mabosi wake wa sasa, yani Coastal Union wanaonekana kukomaa. Hapa nina nukuu: tunakwenda kukamilisha dili hili la Mwamnyeto ambaye kwangu mpaka tulipofikia katika mazungumzo yetu msimu ujao atacheza Simba. Sidhani kama kutaweza kutokea jambo jingine tofauti na hilo, ingawa tunafahamu Yanga nao wamemfuata na wanamtaka, alifichua mmoja wa vigogo wa bodi ya wakurugenzi wa Simba. Hata hivyo, beki huyo amesema bado hajafanya uamuzi wa kutua Simba ama kwingineko, na kusema hata kama Yanga wanamtaka wafuate taratibu tu, kwa vile kiu yake ni kuona anacheza timu yoyote kubwa itakayokidhi mahitaji yake kimaslahi. Mwamnyeto amesema ni kweli Simba na Yanga zinamtaka, lakini hawajakubaliana na klabu yoyote mpaka sasa, kwa vile anabanwa na mkataba wake wa mwaka mmoja uliosalia kwa wagosi wa kaya. Sio kweli kama amesaini mkataba wa Simba inavyovumishwa. Namnukuu, anasema bado nawasikilizia Simba na Yanga, kwani wote wamekuja na watakaokuwa tayari kunipatia kile ambacho nahitaji kwa maana ya maslahi mazuri, nitakuwa tayari kujiunga na timu yao, kwani hakuna ambacho nahitaji zaidi ya pesa nzuri na kupata nafasi ya kucheza, ila taratibu zifuatwe, alisema Mwamnyeto. Licha ya Mwamnyeto kuipotezea Simba, lakini mtu wa karibu wa mchezaji huyo amefichua kuwa ameshasaini mkataba wa miaka 3, japo mwenyewe anafanya siri. Nanukuu, mie ndiye niliyempeleka Yanga kwa mara ya kwanza akiwa bado hana jina kubwa, ila walimkataa na kuniambia hawezi kucheza timu hiyo. Nikamrudisha Coastal akafanya kazi kubwa msimu uliopita na huu Yanga wakarudi tena kutaka kumsajili. Wakati huo thamani yake ikawa imepanda kutokana na kuongezeka mkataba mwingine, alisema mtu huyo. Lakini akaendelea kusema pia, tumezungumza na Mwamnyeto na ameniambia tayari ameshasaini Simba, ila kuna taratibu zinakuja kufanywa hapo baadaye na ndiyo watatangaza rasmi kuwa ni mchezaji wao. Kwa maana hiyo Yanga itakuwa ngumu tena kwao kumpata mchezaji huyu kama ambavyo ilikuwa msimu uliopita, kilibainisha chanzo hicho. Kwa upande wa mwenyekiti sasa wa Coastal Union ambaye ni Steven Mnguto amesema anafahamu mchezaji huyo amebakisha mkataba wa mwaka mmoja na timu hiyo ambao utamalizika mara baada ya mwisho wa msimu ujao. Mnguto alisema kama kuna timu itakuwa imemsaini Mwamnyeto kwa mkataba wote ule watakuwa wamekosea, kwani mchezaji huyo bado ana mkataba wa mwaka mmoja na Coastal Union. Kwa maana hiyo, kama kuna jambo hilo limefanyika litakuwa ni makosa. Hizi ni tetesi ambazo zimeendelea kuonekana kwamba huenda Mwamnyeto amekwisha kusaini mkataba wa Simba, na inaonekana kwamba awali Yanga waliweza kumfuata msimu uliopita, lakini kilichokuwa kinatokea ni kwamba walishindwa kuweza kuvunja mkataba wake dhidi ya timu ya Coastal Union, na hapa kama itakuwa kuna timu yoyote imeweza kumsajili basi itakuwa ni kinyume na taratibu ambazo zimewekwa, kwa kuwa inaaminika kwamba Mwamnyeto bado Angali na mkataba wa mwaka mmoja katika timu ya Coastal Union. Tukiachana na habari hiyo ya Mwamnyeto, katika hali ya kushangaza kidogo, nahodha wa Yanga Papi Kabamba Tshimbimbi ameweza kujisalimisha ndani ya klabu hiyo kuitikia wito wa viongozi wake. Tshimbimbi amewasili makao makuu ya klabu ya Yanga mchana na kukutana na katibu mkuu David Ruhago na kufanya mazungumzo kwa takribani dakika 30. Tshimbimbi aliwasili klabuni hapo na gari yake aina ya Vitz akiendeshwa na dereva wake, na kabla ya kukutana na katibu alianza kuzungumza na mkuu wa idara ya masoko, ambapo Tshimbimbi alionekana kuongea kwa hasira na baadaye kuingia kwa katibu. Kitu gani wamezungumza ndani? Tutaendelea kukuletea mtazamaji wa Zuma Online pale tu tunapopata taarifa hizo. Lakini saa 7 na dakika 23 Tshimbimbi aliweza kumaliza mazungumzo yake na katibu na kuondoka zake, huku mashabiki waliokuwa nje ya klabu hiyo wakianza kumshangaa. Hata hivyo, nyota huyo amegoma kabisa kuzungumza na waandishi wa habari na kuingia kwenye gari lake na kuondoka. Siku chache zilizopita kumekuwa na tetesi kwamba huenda Tshimbimbi baada ya mkataba wake kuweza kukamilika katika timu ya Yanga hatosaini mkataba mwingine, badala yake atakuwa anatizama maslahi zaidi ya timu gani ambayo inaweza kumlipa vizuri na yeye atatimukia huko. Tutaendelea kukujuza mengi zaidi. Lakini kwenye mabao ya Meddie Kagere aliyoyafunga katika Ligi Kuu Tanzania Bara kumekuwa na maajabu ambayo huenda mtazamaji wa Zuma Online TV hata wewe binafsi yana uwezo wa kukushangaza. Lakini sio tu kwa upande wa Meddie Kagere, lakini pia kwa upande wa Bernard Morrison, goli ambalo aliifunga timu ya Simba siku ya watani wa jadi walipokutana pale Taifa tarehe 8 Machi. Pia goli hilo limeonekana kuwa ni goli la maajabu. Maajabu yake ni yapi sasa? Meddie Kagere, mshambuliaji wa timu ya Simba Sports Club, kwenye mabao yake 19 ni mabao mawili amefunga katika dakika zinazofanana kwa kipindi kimoja, amini kipindi cha pili. Simba ikiwa imefunga mabao 63 ikiwa nafasi ya kwanza. Kagere yeye ametoa pasi 5 za mabao. Ligi Kuu Bara kwa sasa imesimama kwa siku 30. Mabao ya Meddie Kagere ambayo yalishangaza zaidi ama yanafanya kuonekana utofauti ni bao alilofunga wakicheza na JKT Tanzania wakati Simba ilishinda mabao 3-1 uwanja wa Uhuru, na ile mechi iliyochezwa uwanja wa CCM dhidi ya Simba pamoja na Alliance ambapo Simba ilishinda magoli 4-1. Lakini cha ajabu katika magoli haya ni kwamba magoli yote aliyofunga Meddie Kagere yalifungwa katika dakika ya 58. Hii kidogo imewashangaza walio wengi kwamba magoli haya yameweza kufungwa kwa dakika moja. Maajabu ya goli la Morrison ni kwamba Morrison mwenyewe ambaye ni raia wa Ghana amesema kuwa mashabiki wa soka nchini na hasa wa Yanga wamekuwa na ushawishi wa aina yake na hajawahi kuona. Sasa Morrison amefunguka na aliyefunga bao la pekee wakati Simba ikilala kwa bao moja dhidi ya Yanga katika mechi ambayo ilionekana kwa mara nyingine Simba wakiwa na nafasi kubwa ya kuibuka na ushindi, lakini mwisho wa mchezo ndio wakalala kwa bao moja lililofungwa kwa mkwaju wa adhabu ya Morrison. Faulo hiyo ilipatikana baada ya yeye kuangushwa na kiungo mkabaji wa Simba, hapa tunamsema Jonas Mkude. Ilikuwaje sasa Morrison akapiga ile adhabu? Hapa anasema, unajua sikutakiwa kupiga ule mpira kwa kuwa si majukumu yangu binafsi, si mtaalamu wa mpira iliyokufa, lakini niliona kuna nafasi ya kufanya hivyo kwa kuwa nilikuwa nimefanyiwa faulo. Wakati nainuka, Juma Abdul alisogea pale kwa ajili ya kutaka kuupiga mpira. Kwa maelekezo ya kocha alitakiwa apige faulu kama krosi, na kina Lamine Tshimbimbi na wengine warefu wangekwenda kwa ajili ya kupiga kichwa. Mimi niliona kama kuna nafasi ya kufunga. Nilichokifanya, nilijaribu kuchungulia na kumwomba Juma kuwa aniachie ule mpira, ninaweza kupiga moja kwa moja na kufunga. Kitu kizuri, naye alikubali vizuri kabisa, bila yeye isingekuwa vile, nami nikafanya vile na kufunga. Wakati narudi nyuma, nilijua nitafunga kwa kuwa niliangalia namna kipa alivyokaa na ukuta, nikaona mambo mawili yakifanyika, basi nitafunga. Kwanza ni spidi ya mpira, lakini kulenga sehemu sahihi. Haya ni maajabu mengine ya goli la Bernard Morrison ambapo Anaeleza kwamba mpira huo haukuwa ni wa kwake kutokana na maelekezo ya kocha, hakustahili kupiga mpira huo. Badala yake aliomba kwa sababu aliona kuna nafasi ambayo ana uwezo wa kuitengeneza. Hivyo Juma akaweza kukiuka ama kukwepa yale maagizo ya kocha na kumwachia Bernard Morrison, jambo ambalo lilisababisha timu hiyo ya Yanga kuweza kuibuka na goli 1-0 dhidi ya timu ya Simba.